Uliokuwa nao usizani kama nitashindwa kukukata vibao. Nitakuja kukukata vibao, hautakuja kuamini kitakachokutokea. Sasa basi, katika kitu ambacho sitamani ukifanye ni kutaka kuwa karibu na Odemba, hususa kwenye familia yake. Alafu mbona wewe ni mzuri tu, unashindwa kutembea na wanaume? Mbona wanaume wako wengi? Jipitishe basi kwa wanaume ambao hawana wanawake zao. Kuna wanaume vibonge, wembamba, machizi, mataira, hao wote waoni. Kuna ulazima gani wa kwenda kutembea na mwanaume wa mtu?
Lakini kaka, mi kweli kabisa nampenda Odemba, lakini sihusiki na masuala ya kuharibu ndoa yake. Huyo ni Brian kabisa, sio mimi.
Na huyo Brian ndio nani? Sasa basi, nenda kamwambie huyo Brian kama ndiyo yeye anasadikika kukutuma kwenda kuharibu ndoa ya Odemba, nitakuja nimkamate, nimnyonye, nimkamate vizuri, nimkandamize, hata kuja kuamini kitakachokuja kumtokea. Umenielewa vizuri? Unanipata wewe?
Ndio.
Sasa basi, ole wake nione kuwa haya yanajirudia tena, alafu utaujua upande wangu wa pili. Nadhani unaitambua vizuri akili yangu. Unanielewa vizuri lakini eh? Sasa jikerege. Mwambie ajikerege. Sintajua ni mtu wa design gani. Nitakuja kumfyonza.
Ah, mimi siachani na Odemba, nipige hadi uniue.
Kilio cha ndoa yangu nani achokwe?
Umenitia kitu gani hapa?
Angel, kwani mimi na wewe tuna ugomvi eh? Au labda tumepishana maneno labda au tumekorofishana? Si mpenzi wako. Na napaswa kutaka kujua, kukuona, nikikumisi ni nimetaka nikuone tu kipenzi changu.
Yaani ulichokimisi kwangu ni kipi? Mimi na wewe tulishamalizana. Hakuna chochote kilichokuwa kinaendelea kati yetu mimi na wewe.
Unajua kitu ambacho nilikosea Angel, ni bora ningekubali tu vile ulivyoondoka kwenye maisha yangu, ingebaki hivyo. Kitendo cha kukubali kurudiana na wewe na kudate kimeenda kuharibu saikolojia nzima ya akili yangu. Yaani huwezi amini, kuna muda nikikaa hivi naona vile ambavyo tulikuwa tunafanya kitandani. Kuna muda nikikaa hivi naona jinsi ambavyo ulivyokuwa unanipeleka kushoto. Yaani kuna vitu naviona kabisa vinanijia. Angel, siwezi kuilamba asali kwa mara moja. Asali na huwezi kuilamba kwa mara moja. Kadri unavyozidi kuilamba ile asali ndio zidi utamu wake unazidi kuongezeka. Angel, mimi siwezi.
Nadhani mimi na wewe tulikuwa tumeshamalizana. Toka mara ya mwisho nilivyokupa penzi. Nilikwambia ufanye mambo yako nifanye mambo yangu. Lakini naona kama vile unaendelea kunifuatilia. Unataka kuniharibia ndoa yangu, si ndio?
Angel, mimi nakupenda eh? Na sababu ya kukuita hapa angalau tupate muda tukae kama wapenzi tu discuss mambo mawili matatu. Na maana yangu.
Hivi una ukichaa ndani yake? Alafu inavyoonekana hata zile picha hujafuta.
Picha? Mimi nimefuta. Angel, mimi nimefuta picha zote. Mimi nimeishi kwenye makubaliano yangu mimi na wewe. Uliniambia nifute nikafuta. Angel, katika vitu vijui sipendagi kabisa kufanya kitu cha kukukera. Mimi nataka ufanye kitu kwa moyo wako umeridhia kabisa.
Makubaliano yako wewe na mimi yalishaisha. Sasa hivi nipo kwenye mkataba wa ndoa yangu. Fanya maisha yako, nifanye maisha yangu.
Furaha ndani ya msiba mzito. Tatala tatali tatile kitabu.
Kumbe chizi. Hey. Hey. Ah. Anijui. Tamuonyesha. Chizi huyu. Haki ya Mungu. Kiru.
Kilio cha ndoa yangu nani achokwe?
Wewe mwenyewe kasema anaondoka saa ngapi leo? Maana naona uko busy sana na hicho kimeza chako.
Fresh. Oh.
Zogasi.
Yeah.
Inakuwa?
Safi, inakuwaje?
Ah, fresh. Naona haukuwa mbali na eneo hili. Maana hata sijaweka simu mfukoni umeshawasili.
Ni kweli, nilikuwa niko Tabata Bima, nilikuwa naelekea Mawenzi. Lakini nilipoona tu simu yako, nikaona nichepuke mara moja nije. Ndio.
Sawa, sasa mimi nimezungumza na dogo. Lakini zima ya maneno yake amesema yeye hakufanya jambo lolote baya. Ila ni ukweli alikuwa bado anakufuatilia kwenye hali ya kimahusiano. Lakini kuhusiana na masuala ya kuharibu ndoa amenitajia kuna kijana anaitwa Brian. Brian yeye ndo anayeshika nafasi kubwa ya kutaka kuiharibu ndoa yako.
Melissa, unajua Melissa ana akili sana. Na niseme tu Melissa hajawahi kupewa hesabu alafu akakosa jibu. Yaani kila jambo utaloongea kwa Melissa lazima ajue ni mbinu gani anaweza akaitumia ili aweze kujitetea. Labda nikueleze kitu rafiki yangu. Huyu anayemsema Brian ni rafiki yangu zaidi ya ndugu. Yaani ni mtu ambaye tunasaidiana kwenye shida na raha, yaani la kwake la kwangu, la kwangu la kwake. Sawa, na ndio mtu ambaye mpaka saizi anapambana kuiweka sawa ndoa yangu. Nilichokiona hapa, ameona ni namna gani anaweza akajitetea Melissa, lakini ukweli ni kwamba kwa Brian amekosea. Amekosea kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye namwamini mimi ndugu yangu. Yaani yule ni ndugu kama ulivyo wewe kwangu. Kama hivyo unavyopambana na mimi. Afu mtu aje kukwambia wewe ndio unamtaka mke wangu au unaharibu ndoa yangu jamani.
Na mimi nilimwambia sitaki kujua Brian, sitaki kujua nani. Sitaki wewe ukae karibu na mume wa mtu. Hilo ndio full stop. Kwa hiyo sikutaka kujua maneno ya mtu yote kwa sababu naamini mtu anapofanya kosa huwa anatafuta njia ya kujitetea. Kwa hiyo sikumpa nafasi kwenye hilo. Kwa hiyo alichonijibu akaniambia basi sawa, yeye amekosa, atajaribu kuwa mbali na wewe. Hilo ndo la msingi.
Katika vitu ambavyo naweza kusema ninakushukuru ni hili jambo ndugu yangu. Umefanya jambo la umuhimu sana kwenye maisha yangu. Yaani wewe umekuwa ni ndugu yangu kwa sababu ya kupigania ndoa yangu. Niseme asante kaka, umefanya jambo zuri sana. Nakushukuru.
Sawa.
Asante sana kwa kupigana ndoa yangu.
Hamna shida kaka.
Nashukuru kaka.
Sisi ndugu. Sisi ndugu kaka. Na sio hili.
Nashukuru.
Hata kukiwa na changamoto nyingine ambayo unahisi naweza kufix, tuna fix ndugu yangu.
Niseme nashukuru kaka. Nitaendelea kukushirikisha. Huu ndio mwanzo. Mungu ana maajabu yake. Pengine hivi ndio anazidi kuboresha ili tuzidi kukaa kitu kimoja.
Hamna shida ndugu.
Poa basi mwanangu.
Poa, haina noma.
Hamna noma. Blaza. Fresh bwana. Pamoja. Poa poa. Mwanangu, kilichofanya nikupigie simu. Mimi nilimtafuta kakake Melissa, alafu nikampa mkasa mzima. Hauwezi kuamini mwanangu, kweli wanawake ni wanafiki. Kakake Melissa alipoenda kumuuliza Melissa, Melissa sikakupa kazi ya wewe eti wewe ndio unaharibu ndoa yangu.
Melissa. Hivi unajua ndugu yangu, mimi toka nilivyogundua Melissa amekuzingua wewe. Melissa ni snitch. Mimi na haya anapita kushoto, mimi napita kulia. Yaani sitaki kabisa kuwa na urafiki na mtu ambaye anamsnitch mwanangu. Na kuwaje na urafiki wa mtu wa design hiyo mimi nakuwaje? Eh?
Huwezi kumkubali wewe. Sisi ni ndugu mwanangu. Wewe mtu anisnitch mimi umkubali kivipi mzee? Melissa mwanangu hapo amebugi. Yaani hawezi kunigombanisha mimi na wewe. Kwanza nikamwangalia nikapima tukio nikaona kabisa huyu mgombanisha anataka mimi nigombane na mwanangu Brian.
Ila wanawake. Yaani mimi mwanangu ninavyomchukia Melissa, hata nikimuona hapa naweza nikamfanya kitu kibaya sana.
Sikiliza, usifanye chochote, wao ni wanawake, achana na mimi nimepotezea wewe wa kunigombanisha mimi na wewe. Labda shuke Yesu. Kwa sababu wewe nakukubali, wewe ni mwanangu. Sijui unanielewa mwanangu.
Ndo hapo. Hayo mwanangu jamani, wanawake wabaya sana.
Oya, kama nilikuwa sikujui mwanangu, si tungegombana?
Tungegombana kweli da Melissa.
Vipi sasa unaenda kucheki mpira wa Simba?
Mwanangu Simba anacheza leo na Pamba.
Tukacheki wote nini? Mimi mpira si unaelewa.
Acha ujinga.
Bali ni wenzetu sisi mabachela ni tofauti na wewe.
Washa.
Kilio cha ndoa yangu nani achokwe?
Mambo.
Yaani mimi leo ndo nimethibitisha kwamba hakuna kitu unaweza kupanga na mwanamke kikatimia. Eh? Kwa mimi napanga mipango na wewe, na wewe unatoa mdomo wako unaenda kumwambia mtu mwingine, si ndio?
Unamaanisha nini?
Ni kwa nini unamwambia mtu mipango yetu?
Nimemwambia nani?
Si umwambie kakako, eh? Na kakako kafikisha kwa Odemba, kampelekea Odemba kila kitu. Wewe unataka Odemba nichukuliaje mimi?
Lakini mimi kakaangu alikuwa ananishtumu sana. Alafu kuna vitu alikuwa ananishtumu vingine hata sio vya ukweli. Kwa hiyo mimi niliongea tu kawaida, lakini sio kiivo unavyofikiria wewe mpaka unakuja kupanic hapa.
Odemba kafahamu vipi kama mimi nahusika kwenye hilo swala? Sasa mfano sasa Odemba ndio angefahamu kila kitu. Eh? Ungeweka mimi kwenye wakati gani?
Brian, yaani hiyo issue ya mimi na wewe kubishana sijui nini. Yaani mimi niliongea kitu cha kawaida tu na kakaangu. Sasa sioni sababu ya wewe kuanza kunipanikia hapa.
Why? Why ongee naye? Kwa nini uzungumze naye? Kwa nini? Eh? Si nimepanga mimi na wewe. Kwa nini unataka kuenda kuzungumza na kakako? Nataka na mimi sasa kama nina dada yangu na mama yangu nikae nimueleze vitu vyote vinavyoendelea kuhusu mipango yako Odemba. Melissa, na kuonya tena iko mara ya mwisho. Kama unataka tuendelee kwenye mpango wetu, unatakiwa kukaa kimya. Yaani huwezi amini kwa sasa hivi ushaitia doa sana mipango yetu. Yaani kiufupi na kuangalia kwa jicho la tatu tena. Sasa kama wewe wenzangu uko radhi kumkosa Odemba, mimi siko radhi kumkosa Angel.
Come on Brian. Yaani kakaangu mimi namuelewa. Hawezi kuongea hivyo unavyofikiria wewe bwana.
Ndugu yangu, ni matatizo makubwa sana ambayo nikianza kukuelezea sielewi naanzia wapi wala naishia wapi.
Anzia popote shoga yangu, huenda nikakusaidia hata mawazo.
Ni kuhusu ndoa yangu. Ndoa yangu sasa iko matatani.
Iko matatani kivipi shoga yangu?
Hapo nyuma nilikuwa na mahusiano. Yule mwanaume alikuwa ananipenda sana, lakini pia alikuwa na changamoto zake. Siku moja nilienda kwake.
Karibu.
Asante. Nimemkuta Brai.
Hapana, hujamkuta. Nani mwenzangu?
Mimi ni mfanyakazi mwenzake. So nilikuwa nampigia simu sana sijampata. Ikabidi nije nyumbani kwake. Kumbe Brian ana mke?
Ndiyo, ameoa na mimi ndo mke wake halali wa ndoa.
Sawa. Nilikuwa kuna nyaraka za ofisini nilikuwa nimefuata. So akija utamwambia Angel alikuja.
Sawa, karibu sana.
Sasa ukiendelea kununa hivyo tutapata solution kweli?
Unataka solution gani? Solution ya yule mwanamke wako mwenye mimba kule nyumbani, si ndio hivyo?
Mimi yule sio mwanamke wangu.
Hivi mwanaume mbona muongo kiasi hichi? Mwanamke yuko kwako na ana ujauzito, sio kwako. Ni wa nani?
Lakini Angel, Wewe unafahamu fika jinsi gani ninavyokupenda. Yaani sio kwa kuongea tu, hata kwa vitendo mwenyewe unajua. Nimefanya vitu vingi sana kwa ajili yako.
Brai, hivi mbona wewe uko hivi? Upewe nini urizike? Unataka kitu gani? Una mwanamke mwenye mimba, tena mimba kubwa kabisa ile, na hujaniambia kweli?
Angel, kiukweli yule mwanamke ni mwanamke ambaye wazazi wangu wamenichagulia. Mimi simpendi. Mimi nakupenda wewe na wewe mwenyewe unafahamu hilo.
Brai, hivi karne hii ni ya mwanaume kutafutiwa mwanamke kweli? Hivi mbona kama unanifanyia mimi mtoto mdogo sana?
Lakini hujui tu wazazi wangu, Angel. Wazazi wangu walinikomalia kabisa na wakasema ni lazima nimuoe yule mwanamke. Lakini mimi moyo wangu hauko kwa mapenzi na yeye. Lile liko kama pambo tu mule ndani. Mimi sifikiri wala simuwazi kwenye kichwa changu.
Hebu acha kunidanganya wewe. Ufikiri wala umwaji. Yukoje mwanaume? Wewe ni mwanaume aina gani mwongo mwongo hivyo? Eh? Yaani mwanamke yuko kwako, umetafutiwa na wazazi wako. Katoka kijijini yule mwanamke. Haonekani hata kama katoka kijijini. Mwanaume ni muongo sana wewe. Sasa nikwambie kitu. Mimi na wewe, huu ndio mwanzo na mwisho wa kuonana kwetu. Na mwanzo na mwisho wa mahusiano yetu. Siwezi kuwa na mwanaume wa mtu. Ushakuwa wa mtu, sio wa kwangu tena.
Angel. Angel, Angel. Angel anazungumzika lakini
Hawa wanaume, pole sana shoga yangu.
Bado sijapoa. Naona kama ndo naendelea kukanyaga moto. Baada ya hapo nilianzisha mahusiano mengine. Kwa sababu kama unavyoelewa sio rahisi kuishi bila mahusiano.
Ni kweli katika maisha ya kawaida kuishi bila mwanaume sio kweli.
Nikakutana na Kaboma. Nikaanzisha naye mahusiano. Kaboma ndio yule alionipa ule ujauzito. Lakini baada ya kujua kwamba mimi ni mjamzito, alinikataa na kusema ile mimba sio ya kwake. Hivyo niliteseka sana, sikujua ni nini nifanye. Lakini kama unavyojua Mungu si Asumani. Alinipatia mwanaume ambaye ndiye mume wangu Odemba. Za saizi kaka.
Oh, salama.